Hello guys, leo tuko hapa hivi Jamhuri Car Bazaar na tunataka tuangalie hizi gari zimekuwa zikiteka the streets. Zinaitwa EA 110, Toyota 110. Hii gari inakuanga fiti manzee, hainaga cost mingi. Ukishaichambua kidogo hivi afu weke kwa rodi, wewe mtu yangu utawahi kuhama. So tunataka tuziangalie venye ziko. Please consider subscribing and liking the video. So let us jump straight into it. So here we got another 110 KAP. So let us check it out. Naona miguu zake venye zinakaa, alafu body yake clean. Miguu hizi bado zitakuserve, alloy rim hapo hivyo, alafu ndio details yake inatoka 395. Kuna ingine bado tumeona inatoka tu be the same. So hivi ndo inakaa side profile yake, alafu hapa hivi nyuma inakuja na ka spoiler kengine kuifanya at least ipendeze kidogo. Unacheki hivyo ndo inakaa. Aha, acha tuingie hadi ndani tuone vile iko. Of course tuanzie na hapa hivi nyuma. So hivi ndo inakaa from behind, viti zake, speaker huko, alafu ndani ndo hapa kwa dereva. Acha tuone venye iko. So this is how it looks like. Alafu mileage yake ni ya 365,000. Unacheki hivi ndo inakaa. Kuna jua, nilikuwa nadhania kutakuwa na nini. So it is quite clean. Alafu ndo hii gari ukishika uichape service fiti, uiweke fiti, ndio yangu inakupea service ingine. So unaona kama mwenyewe amekaa from hiyo time yote na bado inaendelea fiti. Though sasa kama kuna kitu kingine yenye inaboa mtu ni watu wenye hupenda kucheza na mileage. Hiyo kitu huwa haifurahishi. So acha tuendelee kuingia huku hivi ndani ndani tukitafutaga gari za deal fiti fiti za hiyo bei yenye tunarenjia. So let us check this one. Inakaa iko na deal poa. Alafu nikicheki bodi yake ni safi, tisa KBA. Alafu miguu zake zinakaa hivi, of course iko na kakroma hapo hivyo. Hii ni Toyota 110, Toyota 110 1500 cc. Unacheki, it is quite clean, bodi yake bado iko fiti kabisa. Alafu guess ni ya 2000 cc. Acha tuone from inside vile inakaa. By the way, it is very clean. A Toyota AE110. So this is how it looks like from hapa ndani. Quite clean, haina mambo mob. Hivi ndo nini yake inakaa. Alafu unacheki venye viti zake zinatulia. So alafu inakuja na hapa hivi pako na hizi controls zake ni electric za windows zote. Acha tuone legroom huku hivi nyuma. Legroom iko, by the way amesongeza kiti nyuma kabisa to the fullest, so niko decent, ni safi according to how venye naiona. Acha nione details zake venye ziko. Of course inakuja na chrome hapo na taya zake bado ziko fine. So it is a AE110 ya 2000. Alafu nilikuwa nimesema ni ya 2000 cc lakini ni ya 1500 cc. Hivyo ndio inakaa. Very nice, very clean. So tunataka tuone gari ya budget ya 500 downwards hapo hivyo, 500 versus 4000. Of course tumeanza na ya 295. So hata tuzunguke tukiangalia tuone kama tunaweza pata deal ingine fiti. Of course hapo hivi naona na ingine, acha tucompare tuone inakaa aje. You see this one? So we have this one hapa pia ni ya 1500 cc.
Bado ni 110, but hii naona price yake iko down kiasi, but comparing to ile ile body yake ni safi kushinda hii, sababu hii naona kuna tumambo mambo huku, though ndio hizo crumbs zake venye zinakaa side zote. Alafu acha nikuoneshe hii angle ya nyuma, isa KAT, but bado iko imesimama, siwezi sema huko tu kugwarogwaro tuishu kidogo, lakini bado iko fiti. Naona miguu zake hivyo ndio inakaa. So acha tuone nini yake. Legroom yake by the way si ile fiti, alafu interior hii inahitaji work bado. Tunacheki vitu kama zile huko, alafu viti huku, so hivi ndio inakaa. So acha tuone cockpit ya gari venye inasema. So this how it looks like, si mbaya. Pia hii ina controls zake electric hapa, though iko fine. Wacha tuone details zake. Alafu iko na muziki pale hivyo, iko fine though touch ups huku nikaa kutoka mahali kuna mchanga mchanga hivi. So this one ni 110 bado, na ile ingine ilikuwa 2000, hii ni ya 1999. Zote ni za 1500 cc na inatoka 395. 395. You see? 395. And this is how it looks like. Ile ingine tumeona ni KBA, hii ni AT. Alafu hapa hivi kando tuko na hii AZ. Umeona? Acha tuone hii AZ vile inakaa. It looks clean kwa body. Miguu acha nikaribie ndo tuone venye inapumulia. Alafu pia hii ni ya 2000 1500 cc. I don't know why ile iko na bei ya juu, but acha tucheki hii. So this is how it looks like. Electric. You see? This one is quite clean though touch-ups kidogo vo pale. Unaona? Na ni auto. Juu of course kuna pia zingine ni manual. Hivyo ndo hapo mbele panakaa. Of course hapa hivi nyuma decent legroom, ni vile tu wale wengine wamesongeza viti, bado viti zake ziko nice. And like ile ingine tumeona hapo iko na space, this one iko imefungwa. Unaona? So hii iko somehow good. Miguu huko kuna chrome, hapa hakuna, na nut moja. So kuja kununua hizo ni vitu za kubuy. Alafu hii spacing ni abnormal sababu ni quite big than inafaa kuwa. So hii ni 110 pia, bei yake cha tucheki. Unaona 110 ya 2000 1500 cc, alafu inatoka 390. So there you have it. Hivyo ndo inapolea. Wacha tutafute deal ingine. Hii ni ya 390, hii ingine tumeona sijui kwa nini ameweka 5 something. So we have another one here. Let us check it out. Alafu iko na miguu zinavutia from afar, but si huvutiwa na miguu ati ndio make decision. Wacha tuione venye inapumulia. So hii ni 110 nyingine 1500 cc bado KAS, na sijui mwaka yake ni gani, but iko na miguu zingine fiti. So acha tuone side profile yake venye iko. As you can see miguu zinapendeza ya chrome hapo. Alafu from this side hivi Hivi ndio inafungulia. Acha tuone ndani vile inakaa. So this one iko na leather seats. Alafu unakuja na hizi vitu za kutuliza kichwa hapo kama unaenda masafa refu. Alafu acha tuone hapa ndani. Hapa ndani inakaa hivi. Unaona? Alafu mileage yake ni 308. Alafu unaona hapo hivyo inakuja na mtambo. Unasikiza ngoma zako hapo hivyo, una connect kwa mneti wifi. Inakuja ikiwa very clean. Gari kako kasafi, si kabaya. Unaona? So wacha tuone details zake, tuone kana pumulia how much. Ndo kama unataka kushika mnyama una make decision. So ni Toyota 110 1500 cc 499. Unaona? So this is how it looks like. Yeah, unaona aje hao kagari?
Gari iko fiti, lakini bei
No. Ndio maana iko juu. Yeah, lakini wameka maintain body vizuri.
inashtua. Body, the paint job is very well done. But interior hapo hivyo mwenyewe alijaribu sana.
Kwanza wameweka leather.
Leather.
Kwa ni kali. So here we have a Toyota Premio. You see? KY ya 2000, alafu ni 1800 cc. So hivi ndio inakaa. Green in color. Alafu body yake iko maintained vizuri. So you can check miguu venye ziko. Alafu side profile yake inakaa hivi. So acha tuone vile tutaona hiyo interior yake. Unaona hivi ndio inakaa from nyuma. It is quite nice. Inakaa vizuri. Acha tuone hapo ndani venye iko kwa cockpit. So this is how it looks like, and of course inakuja na infotainment screen. It's an automatic. Hivyo ndio inakaa. Acha nitaonyesha details zake. So hii ni Premio nyoka, hivyo ndo famous inajulikana KY. Alafu unaona bado iko na kamera ya nyuma. So hivyo ndo inakaa. Acha tuone details zake. Alafu hapa hivi kuna Toyota 91, tuone venye inakaa. So hivyo ndo details zake zinakaa. Tuone hata engine venye iko. So hivi ndo engine yake inafungulia. Iko nice kabisa. Ndio umesema gari iko fiti. Umeona pale umeandikia 410. Bei mzuri kabisa ya mwisho.
400.
Mtu akiwa na 400 anaenda nayo. Hakuna mahali haiwezi enda.
Yeah.
Sawa sawa. So there you have it. And hapo hivi kando yake kuna hii Toyota 110. Unaona? Acha tuone yenye iko. This is the side profile ya huku hivi mbele. So Toyota 91 ni auto.
Toyota 91 auto. Auto safi.
So hivi ndo interior yake inakaa. You see? Toyota 91. So there you have it. Na ni automatic by the way. Ndio gear yake as you can see. Acha tuone hapa hivi nyuma venye inakaa. Unajua watu wengi hupenda kuona legroom venye iko. So from behind inakaa hivi na inakuja na haka hivi ka spoiler ka nyuma kanatuma inakaa fiti. So acha tuone boot space venye iko. So quite decent boot space, ni kubwa. That is how it looks like. Alafu from the side you can see iko na chrome huku hivi na pia mbele. So this is how it looks like. And it is auto Matic. Umeona? Alafu acha tuone details zake. So hivyo ndo inakaa 1999 1500 cc. Umeona? So this is how it looks like. Unaona? And here we have a G Touring. It's a KAU ya 2000. So hivi ndo inakaa. Unaona? Hivi ndo inakaa. So let us check it out venye iko. Tuone kaka anatupendeza. So hivi ndo cockpit yake inakaa. You see? Alafu mileage yake inasoma 190. Hivi ndo inakaa. It is an automatic. So tuone from hapa hivi behind. Hivi ndo inakaa. By the way, hii hubeba mizigo mingi. From behind inakaa hivyo. Of course iko repainted. Unaona? Hii ndio side profile yake. So that is how it looks like. Acha tuone details zake venye zinakaa. Tuko hapa Jamhuri Car Bazaar. Unaona miguu zake. So hii ni ya 2500 cc, alafu inatoka 425. Na ukidai namba ndio hiyo iko hapo hivyo. So this is how it looks like from hapa hivi. Alafu of course on this other side tuko na ingine hapa hivi. Leo tunaangalia za budget ya from 500 tuone venye inakaa. So ile tumeona ni for something, hii ni ya 540, alafu ni ya 2000. Na hii iko quite clean kushinda ile, though huwezi jua juu unacheki vitu kaa hizi ni vitu za kujenga a lot. Hello sir.
Yes.
Uko sawa?
Sawa.
So this is how it looks like huko hivyo ndani. This is how it looks like. Alafu acha nikuoneshe from behind. Unaona ile ni KAU, hii ni KBK 540, of course ni negotiable. So acha nionyeshe details zake. Hii ni DX 103 2540. If you're interested, call tu hiyo namba, unabonga na mwenyewe. So we have this Starlet here. Acha tuone venye iko. Of course, hii ni ya 1999 alafu 1300 cc. So acha tuone venye iko. Hii nini yake iko fiti, unacheki taya venye ziko. Chrome. Hello there. I'm very fine.
Yes. You wanna check?
Naangalia gari.
Safi safi.
So hivi ndo cockpit yake inakaa. Of course you can see seats zake huko ndani venye ziko. They are not bad. Alafu ni auto. Ona two pedal. So acha tuone details zake hapa before niende. So hii gari asking price yake ni 410. Alafu ni negotiable. Amesema original paint na hiyo ndo namba yake. It is a Toyota Starlet. So acha tu cheki. This is how it looks from behind. It is quite clean. Iko fiti kabisa. KAU iko well maintained. Sioni dents zozote. Alafu side profile yake inakaa hivi. Acha tuone mileage yake ni ngapi? Ni sawa. So wacha tu confirm mileage yake venye inakaa ndo tuone. Though wanasema paint ni original, lakini pangu I doubt that.
My friend, kidogo tu uko fiti lakini. So acha tu check from this side tuone inapumulia ngapi. Unaona? 157. So this is how it looks like, quite clean. Huwezi complain. Aya. So here I have a Nissan V15. Bado ni 1500 cc KBK. Wacha tuone venye iko na vile inapumulia. So hivi ndo inakaa. Acha tucheki side profile. Hello. Poa sana. So this, oh, umefunga. Okay. This is how it looks like. Alafu from nyuma inakaa hivi. Body iko clean, huko hata chapu za hapa kule. Wacha sasa tuone venye ndani iko. Unaona, isipokuwa touch up kidogo tu. But acha tuone venye ndani iko. So hivi ndo cockpit yake inakaa. This is how it looks like. Unaona? Hii na 110 sijui tofauti ni gani, lakini almost the same. So inakaa clean. Unaona? Iko fiti. Wacha nionyeshe details zake. V15 1500 cc 395. Umeona? Alafu miguu zake ndo hizo na hii. At least ni quite decent, quite clean. Pia hii controls zake hapa ni electric. Unaona? So sijaielewa. Watu husema wanaogopa Nissan. Hata ati sijui juu inachemuka. Sijui kama ni myths ama ni kweli ama ni zote. But this one same kama hizo 110 tumeona. Hata I think unaona hata engine ni the same. 200 cc. So nini yake inapumulia ngapi mileage?
Village ni kwa 100.
Ka 100. So we start off with this Toyota Camry. Let us check it out venye iko and acha nikupea details zake. As you can see, Toyota Camry 1800 cc 295. Acha tuangalie from inside venye iko. This is how it looks like from hapa hivi ndani. Of course unaona na radio hapo, alafu ndo steering yake inakaa. Umeona? Generally body yake iko fine. Unaona? Body yake iko fine. Hivi ndio inakaa. It is a KAS Toyota Camry. Hivi ndio inakaa huko hivi. It goes for only 295. Unacheki viti zake. Hivyo ndo inakaa. Yaani leo tumeanza na mbwembwe mbwembwe hapa. So acha nionyeshe hii Toyota Allion. So next let us check out this Demio ya 206 1300 cc. Unaona venye inakaa from inside. Alafu mileage yake ndo hiyo 187. Alafu ni clean, iko na infotainment screen hapo aftermarket. Alafu ndani hivyo ndo inakaa.
Ah, yes, unaweza cheki tu. Ah, ama ni video unachukua?
Ya. Unaona, as you can see viti zake ziko clean, ndani inakaa hivyo. So acha tucheki huko kwingine. Naona miguu zake, alafu from nyuma Hivi ndio inakaa from nyuma. This a KBV Mazda Demio. Alafu inakuja na hii inaitwaje? Iko na lighting hapo hivyo. So cheki miguu na cheki kiatu yake, kaspoiler hapa hivi, kako na lighting hapo hivyo nyuma, and of course iko na ngoma. So hivyo ndio inakaa from this side, this angle, side zote iko na kiatu mzuri. So this is how it looks like. Wacha tuone details zake. Naona Mazda Demio ya 206 1300cc inatoka 475, of course ni negotiable. Alafu na namba ziko hapo hivyo. Ni kagari kazuri kama wewe ni mtu una consider kuanzilia.